Karibu on board ni flight 178. Mimi naitwa Richie the pilot, na nakumbuka kisa kimoja ambapo nilitumwa nyumbani kuchukua school fees. Kipindi hicho bado niko upili nasoma, na mimi nilipoambiwa hivyo nilienda moja kwa moja mpaka nyumbani. Sasa kufika nyumbani nikaenda nikabadilisha sare ya shule ndo nitokee mtaani. Nikatokea mtaani masaa yake, nikaenda nikapatana na rafiki yangu ambaye tulikuwa tunasoma naye darasa moja. Yeye, unajua mimi ni mtu wa bushman. Yeye alikuwa ametoka Nairobi, sijui Nairobi pande gani sikumbuki, kitambo lakini Yeye akaniambia kwamba alikuwa anaomba hifadhi kwangu ama kwetu, maanake hakuwa na nauli na angetumiwa nauli siku iliyofuata. Kwa hiyo nimpe hifadhi au siku moja, alafu hii siku nyingine yeye atatoka ende zake akishapokea nauli yake. Nikamwambia hamna tatizo, lakini moyoni mwangu najua nimekubali shingo upande. Mimi sipendi wageni sana. Ni kuwa kama sipendi wageni sana. Kwa hiyo mimi nikakubali shingo upande, alafu nikamwambia wewe, si unajua nyumbani masaa yakifika we njoo. Sasa mimi nilipoenda nyumbani jioni, niliambia ndugu yangu, unajua mimi na ndugu yangu tuko tunashare chumba kimoja, tuna share chumba, kitanda, kila kitu tunashare chumba kimoja. Kwa hiyo nikamwambia ndugu yangu, yupo rafiki yangu anataka kuja kulala hapa, lakini mimi sitaki. Kwa hiyo kama akija, we mwambie sijafika. Sasa akaniuliza nitamwambiaje hujafika na upo? Sasa ujue bado usiku unasonga. Nikamwambia mimi sitaki alale huku, yeye aende akatafute mahali kwingine. Akaniuliza si ungemkataza basi mwambie kwamba hauwezi mpa hifadhi. Nikamwambia sasa utamkatazaje sasa? Utamnyima mtu aje sasa? Unakubali shingo upande alafu unaingia mitini. Sasa ikafika kama saa 3 hivi usiku ndo tukaenda kulala mimi na ndugu yangu. Tukaingia kwa nyumba, tukafunga, tukaenda kulala. Hamna hamna, tukasikia mtu anabisha mlangoni. Nikajua kwamba ni yule rafiki yangu ameulizia mpaka nyumbani akapajua. Nikaambia ndugu yangu, we nenda fungua, alafu mketi hapo kwa hapo table room, mkae kae hapo mpige story story hapo, achoke, labda ikiwezekana ende zake. Ndugu yangu akaniambia ni sawa, akaenda akafungua mlango akaketi hapo akapiga story, wakapiga story mpaka usiku. Kama saa ngapi? Kama saa 6 hivi usiku. Huyu rafiki yangu akamwambia ndugu yangu, ndugu yako ni kama amechelewa sana, na vile usingizi umenibana macho, sinaomba twende tukalale. Yeye akija atatupata kama tumelala, tutaonana asubuhi tu tukiamka. Sasa ndugu yangu akamwambia nipe dakika kama moja hivi, niende tengeze kitanda, alafu nije nikuite tulale. Sasa ndugu yangu akaja akanipata mimi nawasikiliza tu story zao. Akaniuliza sasa tufanyeje? Nikamwambia wewe tulia hapa kidogo, mimi nitaingia mvunguni mwa kitanda ili mkija kulala asinione, kwa sababu nataka baki na taswira kwamba mimi sijafika nyumbani. Akaniambia ni sawa, mimi nikaingia mvunguni mwa kitanda, nataka nijifiche asinione. Sasa akaenda akamchukua huyo rafiki yangu, wakaja wakalala wote wawili. Mimi nimelala, alafu unajua ile nyumba yetu haina hii sakafu ya simiti. Ni mchanga. Unajua hiyo miaka ni mchanga. Sasa mimi nimejichombeka mvunguni mwa kitanda, nimetulia. Nimenyamaza hivi. Huyu rafiki yangu asije akagundua kwamba mimi niko around. Ilipofika kama saa 9 hivi nikahisi baridi imezidi, usingizi umenizidi, tena nina vumbi. Hapa nitatoka na maradhi, sijui ni homa. Mimi ndio nikatoka mvunguni mwa kitanda nikanyemelea pole pole. Nikamuuza ndugu yangu nikamwambia, brother, nisogee bwana, ni baridi imenifukuza toka mahali nimetoka mvunguni mwa kitanda. Sasa kumekucha, rafiki yangu anaamka anashangaa, umefika saa ngapi? Nikamwambia, mimi nimefika kama saa 10 hivi asubuhi. Kumbe mwenzenu nimekesha mvunguni mwa kitanda. Sitaisahau hicho kisa, nimpatia mamangu hicho kisa, alicheka karibu apasuke pua.
Sijui ni mnyama yupi wanasema huyu alicheka mpaka kavunjika pua.